Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa kinachoendelea ni juu ya leo siku ya tarehe ya leo ambayo ni tarehe 21 ambako uchaguzi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajia kuanza uchaguzi wake, huku uchaguzi huo ukiwa unafanyika katika viwanja vya Mlimani City katika ukumbi pale. Sasa kuna mengi yamejitokeza hapa nyuma kabla uchaguzi huu, mengi yameibuliwa. Sasa nataka nikupitishie moja. Bwana Godbless Lema ambaye alikuwa ni mbunge wa Arusha na pia alikuwa ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa Chadema kwenye swala la chama. Sasa kwa sasa ameuvua wadhifa huo na kumwachia mtu mwingine baada ya kusema hatogombea tena. Pia Godbless Lema anashikwa na kauli mbalimbali ambazo wengi waliweza kuzisikia kauli hizo ambazo zilikuwa zikisema iwapo mwenyekiti Mbowe atashinda tena kiti cha mwenyekiti, basi yeye Godbless Lema hatuweza tena kugombania hata ubunge, kwa atakaa mbali na hicho chama kutokana yeye itikadi zake kwa sasa anaona haziendani na mwenyekiti Mbowe. Sasa Godbless Lema bwana ameshika vichwa vya watu baada ya huu ujumbe aliyoutoa. Sasa wanasema Godbless Lema according to yeye anachosema, anasema waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, uhai wa chama uko mikononi mwenu leo. Uchaguzi huu sio wa kishabiki kama Simba na Yanga, ni uchaguzi unaobeba hatima ya chama chetu na nchi kwa ujumla. Ni matumaini yangu kuwa utamchagua Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa John Heche kuwa kiongozi na wakuu wa chama chetu leo. Hawa watu ni muhimu sana kwa wakati huu, hivyo unapaswa kuzingatia jambo hili, kudharau vishawishi vyote ulivyokutana navyo pamoja na hadaa mbalimbali. Ninaomba Mungu akuongoze kwenye ufanya maamuzi ya msingi leo ili kulinda na kukiokoa chama chetu. Naomba kusisitiza, ili kulinda na kuokoa chama chetu, chaguo. Naomba kusisitiza tena, ili kulinda na kuokoa chama chetu. Tafadhali wajumbe, nimesema hivi, ili kulinda na kuokoa chama chetu. Asante sana, narudia tena kwa mara ya mwisho, ili kulinda na kuokoa chama chetu, mchague Tundu Lissu na John Heche. Sasa yeye bwana Godbless Lema anaona upande ambao unafaa kukiokoa chama cha Chadema ni Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa Heche. Sasa kwa maono yake na kwa mambo yake kwamba wao wanataka mabadiliko na kuwasihi wajumbe waweze kusimamia vizuri na kuangalia kukilinda chama kiendelee kubaki kuwa bora zaidi. Wewe una maoni gani kwa hii statement aliyoitoa Mheshimiwa Lema? Mbali na hapo, asa Mheshimiwa Lema alifika juu zaidi na kusema unazuia impressions ya wanachama wako kuja katika maeneo ya uchaguzi mkuu ndani ya chama? Ameuliza, ameweka kiulizo. Hadi unaweka walinzi binafsi. Tumeanza lini hii tabia kukataa wanachama wetu kwenye mazingira ya vikao vyetu? Kama bado wajumbe hawajui nini cha kufanya, basi mimi nawasisitiza kuwa tena Tundu Lissu na John Heche ndio wanaweza kututoa hapa tulipo. Sasa hii ni alongea bwana Godbless Lema. Kwa hizi point alizoziongea, kwa haya mambo aliyoongea, je, unaona yana mashiko au unaona ni just siasa tu? Utatupia komenti yako hapo, tutaiangalia na kusoma. Asante sana, endelea kuangalia na kufuatilia Bongo5. Kutakuwa kuna update mbalimbali za kinachoendelea kwenye mkutano wa Chadema leo hii. Uwe na siku njema.